Tumekuja hapa tumeambiwa una dili unapewa hapa na tajiri mmoja kutoka nje ya nchi, tukasema si mbaya na sisi tukutembelee. Kwanza uko poa kama kahawa?
Mimi niko fresh kama kawa.
Tunaona matatizo yanakusogelea, lakini pia deals zinaongezeka. Hongera.
Yeah, wakati wa Mungu ndo sahihi.
Sauti imeenda wapi tena?
Sote imeisha wakati tuna shoot shoot nini, si unajua tena.
Okay. Ah, kumbe ulikuwa unashuti.
Yani una shoot.
Nakumbuka kuna taarifa ilisambaa kwamba wewe na ndugu yako Kicheche mlichukuliwa, na hiyo ni kwa mujibu wa COSOTA, bodi ya filamu Tanzania.
Bodi ya filamu.
Yes. Ile ilikuwaje kwanza?
Walimkamata kama wiki mbili nyuma yeye.
Walimkamata sio wewe?
Yeye kwanza.
Ah, okay.
Walimkamata yeye akatokaga, nikaja nikawa natafuta mimi pia. Lakini mimi nipo mkoani na nipo na shoot Snake Boy. Kwa hiyo wakanifuata. Waliponifata wakanikamata, wakanieleza, kisha wakanikamata pia. Wakanilaza kwa siku hiyo, kesho yake jambo likaisha.
Okay, na tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni tulikuwa hatupeleki kazi kukaguliwa. Unajua sisi tulikuwa tunafanya tu kikawaida kawaida. Tunafanya, tunaposti, tunafanya, tunaposti. Kumbe kuna utaratibu. Tunabidi tupeleke kazi ikaguliwe kisha ndo tuposti.
Ah, okay. Lakini sasa hivi mambo yameisha. Okay.
CLAM mimi nimefanikiwa kufika sehemu ambayo unafanyia kazi. Wewe unasema mkoani kule Mlandizi. Ni mbali sana na sio rahisi mtu kama hana direction kutoka kwa mhusika kufika sehemu ambayo uliokuwepo. Ulitoa ushirikiano kwa bodi ya filamu ya wao kufika sehemu ulipo?
Tukio kwanza lilivyokuwa ni kwamba tuliwahi kuitwa bodi ya filamu kwa sababu kuna clip tulitengeneza ilikuwa haina maudhui mazuri. Kwa hiyo baada ya kuitwa tukagawa maelekezo, tukaambiwa tu tunapeleka clip zikaguliwe, lakini hatukufanya hivyo. Kwa hata walipokuwa wanatafuta walikawa wanatafuta kimya kimya, kwa sababu wangeweza hata kutangaza kwamba tunawatafuta watu fulani na tungenani. Kwa walikuwa wananipigia simu, sasa mimi waga sishiki namba ngeni. Kwa hiyo ikawa ni kipengele kunipata, wakaangalia namna yao wao ambao wanaweza kunipata, wakanipata, wakanikamata na tukaenda kituoni, wale ni walezi, tukayazungumza yakaisha.
Lakini pia haya yote yamekuja mara baada ya wewe kufanya interview na kusema unaingiza B alisema B jamani.
Bilioni 2 point something tangu aanze.
Ndo, yes, ndo hizo stories za kwamba umekamatwa na nini zikaanza kufika. Kuna namna yoyote ilikuwa inahusiana na mapato yako ya kazi zako?
Sijui, sitaki kuliongelea sana hilo kwa sababu hiyo issue kama nilivyokuambia ilikuwa ni ya muda. Yaani kuitwa sisi bodi tuliitwa muda. Kwa hiyo labda hiyo nini sijui kusema B kusema nini, hiyo ni vitu vya juzi tu, sidhani kiukweli.
Lakini kiukweli umetengeneza hiyo pesa.
Zaidi ya hiyo pesa na nazidi kutengeneza.
Okay.
CLAM kulikuwa na some of blunders, watu walikuwa wanashangaa pia. It was wonders. Watu wengi wanafanya hivyo kama mnavyofanya nyinyi. Wanatengeneza mnaita si short clips, si tamthilia, wherever nyinyi mnajua. Wanafanya wengi. Kwa nini alikuwa CLAM na Kicheche?
Kwa nini alikuwa CLAM na Kicheche? Hiyo clip ambayo tulitengeneza ambayo ilileta shida ilikuwa ni clip yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimemshirikisha Kicheche.
Okay.
Kwa baada ya siku ndo tukaitwa bodi. Kwa ile kesi ilikuwa inanihusu mimi na yeye pia. Na ndio maana
Ni clip ipi kama unaweza ukatuambia?
haiko vizuri.
Yaani unachohisi kilileta shida ni kipi yani hasa?
Sitaki kuizungumzia. Naweza nikaizungumzia kama ni matatizo mengine.
By the way, tunataka mshare experience jinsi ambavyo mmejifunza huko na ushare experience pia kwa watu ambao wanafanya hawajapata matatizo, hawajajisajili bodi ya filamu, lakini still bado wanafanya. Nawaambia nini?
Mimi nashauri wapeleke kazi tu kwa sababu siku ikiwaakia watajua utamu wa Central. Yeah.
Na pesa ambazo tumesikia more than 10 million natakiwa kulipa. Mmeshalipa tayari au tayari mnafanya utaratibu wa kulipa?
Na labda ukuelewa vizuri, walidai kwamba ukifanya kosa ukikaidi utalipa milioni 1 faini. Kwa hiyo bado itabidi ulipie video. Na sisi tuna changamoto ya kulipia video za nyuma, yani video zote zile ambazo zipo inabidi tuzilipie. Siwezi nikataja kiasi gani, lakini kila video inabidi ulipie.
Na kila video ina percentage yake.
Kwa hiyo yani ni lakini sio milioni 10 ambayo tunatakiwa kulipa ya faini. Faini ni shilingi milioni 1 kama walivyosema.
Tulisikia unanunua gari jipya na Ni gari ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo. Range ni moja kati ya gari ambayo inaongoza watu kutamani kuwa nayo. Plani zikoje? Maana tulisikia umeagiza, mpaka sasa hivi tumeona umeingia na gari ya kawaida kabisa.
Crown ni gari ya kawaida kumbe.
Ya kawaida zipo town.
Mimi nimeagiza, lakini unajua kwenye kuagiza kuna ucheleweshaji na nini. Yeah, kwa hiyo inanibidi nisubiri.
So soon utakuwa na Range.
Soon utakuwa unaponiona unaniona na Range.
Lakini nakumbuka mimi ndio ulinithibitishia Clam.
Wow.
Yeah.
Ukaniambia after 2 weeks hiyo gari tayari itakuwa mkononi.
Yeah.
Nafikiri tangu tufanye ile interview ni more than one month point something imepita na hatujaona hiyo.
Yeah.
Shida nini?
Hata mimi nimehakikishiwa, niambiwa 2 weeks itakuwa tayari. Lakini sasa kuna changamoto zinazotokea hapa na pale, unajua kuna usafirishaji kuleta kwa watu waliowahi kuagiza, nadhani wanafahamu.
Sawa, tuende kwenye hii leo kilichotuleta. Kwanza hongera, tunasikia safari hii, yani hili dili sio la karibu, yani huyu mtu ametoka mbali. Hebu tuambie kuona namna ambavyo kazi zako zinafika mbali, wageni wanatoka mbali kama hivyo wanakufuata. Hebu tuambie kwako wewe, kwa msanii ambaye umeanza chini, umefanikiwa polepole unapanda, kwako uko proud kiasi gani kuona kuna watu wanakufuata kwa ajili ya kukuletea deals kama hivi? Inawezekana pengine haijakamilika, lakini kukufuata tu ni ishara kwamba kuna dalili za mambo kuwa mazuri.
Yeah. Unafanya vizuri.
Mimi kwanza namshukuru Mungu na namuomba Mungu azidi kunibless zaidi na zaidi kwa kile ambacho nakifanya, kwa sababu haimaanishi mimi kwamba ndo nafanya vizuri sana kuliko wenzangu, lakini tu ni wakati wa Mungu na inanipa matumaini pia kuona ninachokifanya kina thamani na ni kizuri.
Tulimwona Kicheche Kongo alijaza watu wengi sana. Leo pia tunaona boss ambaye amekuita kwa ajili ya deal, tunaambiwa anatoka Burundi if I'm not mistaken. Tutarajia kukuona Burundi kwa ajili ya shows na nini since ushaanza kupata wadau?
Hauwezi kuongea bila kumtaja Kicheche.
Sasa si mwanao.
Sasa sitaki mimi.
Ule ilikuwa ni mfano.
Sasa si mwanao.
Mimi sitaki, yani mimi sitaki.
Kwa nini kinaumiza nikitaja Kicheche?
Sitaki, mimi sitaki. Sitaki tuende vitu vingine.
Si ndo mfano hai Clam.
Wakati unapigiwa simu kuhusiana na dili hili hapa, we kwenye taswira, on your mindset, unafikiria labda ni dili la aina gani? Kwa unavyofikiria wewe.
Kiukweli mimi mwenyewe sijajua ni lila aina gani, yani niko surprise kuona nahitaji muda.
No, lakini tulivyoulizia tulitaka kujua ili tupate content vizuri. Tukaambiwa content zako kuna maeneo zimefika na watu wangependa kuona kama ambavyo ilitokea kwa ambaye ukitaka kumtaja Burundi, kwamba content zako zinafika. Unajua mtandao ni rahisi sana kufika mbali. Pengine hauoni idea kwamba utahitajika wapi, pengine uigize kwenye tamthilia zao, ama wewe content zako ziende zikatumike nje ya nchi, au ione katika sura ya namna hiyo.
Rudia swali.
Yaani nakwambia wewe unafanya content na wameona content kupitia mitandao. Mtu akafikiri anaweza kufanya kazi na wewe. Tulivyoulizia wakasema alipenda content zako.
Yeah.
Kwa hiyo kuna biashara ya kuzungumza kutokana na content ambazo zilitengenezwa kutoka kwako.
Yeah.
Hauoni picha kwamba pengine unaona kuna namna labda pengine watataka content zako zinunuliwe ama wewe ukaigize huko, sababu jina lako kwa kule linavyoonekana limesogea.
Vyovyote itakavyokuwa ni sawa kwa sababu hii sana tunaifanya ni kama biashara. Kwa hiyo chochote kile kitakachofanyika kinaleta tija, basi tunakifanya.
Hivi sasa hivi unatumia gari ya aina gani?
Sasa hivi natumia tu gari zangu nyingine ambazo nimewapa wasanii wangu na nini hivyo kama unavyoona nadhani.
Kwa hii iliyokuja hii ni miongoni mwa magari ambayo yapo kwenye
Crown.
Yeah, nilimzawadia tu msanii wangu
gereji yako.
Hiyo Makilex sio nini?
hiyo Crown.
Hivi ikitokea leo Clam unapewa uongozi bodi ya filamu, kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kukibadilisha?
Kibadilisha.
Kitu ambacho naweza kubadilisha. Sijajua kwa sababu mimi sio,
Tumeambiwa tajiri kafika ambaye ana zawadi yako CLAM VEVO.
Ndio mhusika wenyewe. Sasa sisi tunafanyaje?
Sasa tumuone kwanza tajiri, ama uonane
Tumalize kwanza
Au tuendelee na interview?
na tajiri kwanza, ama imekaaje, ama tumalize kabisa.
ama tumalize?
nadhani kiongozi anaweza kuongea.
Tajiri asubirishwi brother.
Tumalize ama inakuwaje?
Laila,
Kiongozi.
Inabidi umpokee bosi.
Tumpokee basi.